Naam, karibu sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Tunashukuru kuona kwamba mchana huu wa saa 6 tuko wote kwa pamoja. Tutakuwa tuna mambo makubwa ambayo tutazungumza ni mawili kwa siku hii ya leo. Mishahara ambayo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wako wanaweza pata sasa hivi bwana, wanaionyesha kwamba Fatshi anatukumbuka. Sasa mnapewa mishahara kisha mshindwe kwenda kupigana bwana. Na pia tutazungumzia kuhusiana na wazalendo, Simba wa Nkutu, kazi ambayo wako wanafanya na pesa ambazo wameletewa na Joseph Kabila Hippolyte Kanambe, zikiwemo pia na simu mpya. Hizo simu inaonekana ndani yake labda kutoka kuna namna ambavyo wameitrack kwa ajili ya kuona wazalendo wako wapi, maana yote yanawezekana, wanaweza kawekea ka kitu mle ndani ya simu ambako kanakuwa kiko kanaonyesha kwamba wako sehemu fulani, ili iwe rahisi kwa wao kuweza kubabombardia ama kufanya vitu vingine. So na hapa pia ujio wa majeshi yalotoka Kalemi, ikiwa ni force special makomando ambao wametoka kwenye kambi mbalimbali za mafunzo kuja kuwasili Uvira, imekuwa ni paniki kubwa. Unaona mlolongo wa wanajeshi, demonstration ambayo ni ya nguvu, unasema kweli hapa tuko na majeshi. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na kama hujaungana na hiyo operation yetu, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona kwa screen yako, na hivyo itakuwezesha kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So ukifanya hivyo utakuwa unaweza kufanya jambo moja la maana sana, maana tunafanya hivi shughuli zote kwa ajili ya kuona ndugu zetu tunaweza kuwapush vipi ili kuweza kufikia hatua moja ambayo ni ya muhimu. Namuona Dieudonné Butoto, big up sana. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, namuona pia Kashosi kutoka Australia, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko na watch Baraka1 TV. Big up sana kwa nyinyi wote, Central, East Africa, South Africa, kote kule. Tuko tusikia vizuri sana. Sasa ndugu zangu, tuanzie na hili swala la muhongo, mihongo ya twende hivyo. Ni Kiswahili hongo ya hongo ambayo iko inatolewa na Hippolyte Kanambe kwa wazalendo. Kwanza kabla sijakazia vizuri hili swala, habari zetu za jana kuhusiana na wazalendo ambao wako wanapigana na FARDC na UPDF kwa maeneo ya kaskazini na maeneo ya Ituri. Kuna watu ambao walikuwa wako wana contradict ile mambo na wako wanaizungumzia tofauti ya zile video ambazo tumezitoa. Unajua hizi ni maefe ambazo ni mafe ambazo zimefanyika. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza kwamba zimefanyika hivi, haimaanishi kwamba iwe ni ya leo ama ni ya jana. Inaweza kawa ni ya juzi, ni ya juzi kati, lakini ndio ambayo iko inafanyika kwa sababu tunakuwa tuko tuna data nyingi ambazo tunazipata kwa wakati mmoja. Sasa huwezi ukaziachia zote kwa wakati mmoja, inabidi unachia moja moja, na kwa sababu ni kitu ambacho kiko na impact, inabidi tukizungumzie kwamba kimefanyika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na ndio kitu ambacho kipo kinakula. Ila tumependa sana reactions za Wakongomani, wengi hawapendi kusikia kwamba mzalendo anapigana na FARDC, mzalendo anafukuzwa na FARDC, kwa sababu katika programu ambayo serikali imefanya, imetoa mpya ya radi, na waziri wa ulinzi Guy Mwadiamvita amesema kwamba hakuna mzalendo ambaye atatoka, hakuna mzalendo ambaye atafukuzwa. Wazalendo wako ndani ya programu ya radi, ili ni arme ya defense, kwa hiyo ni lazima itapewa haki yake. Na hivi jinsi niko naongea na wewe hapa ni kwamba wazalendo wote wako wanafanyia identification maeneo yetu ya Kivu ya Kusini, wote watahesabiwa na wanapewa vitambulisho ambavyo ni viko electronic. Unaona? Usisahau kwamba programu ya radi inasema kwamba advantage zote ambazo mzalendo FARDC iko napata nazo, na ndo advantage ambazo mzalendo naye anatakiwa azipate zile zile. Sasa hivi ba FARDC ambao biko ku front banapokea ma $500, dola 500, kitu ambacho jeshi wa Rwanda hapokeagi. Unaona?
Hiyo tutaongelea ni pointi ya pili nafikiri hapo. Tutaongelea hilo. Kwa hiyo wazalendo wanatakiwa waweze kuingizwa katika mfumo, katika system ambayo itawawezesha na wao kuwa na reservoir kitu. Unaona? Sasa tusicomplain kwamba Rajabu hii mambo ilifanyika, ndio ilifanyika, ndio maana pia tunairudia ili kuweza kuona hali jinsi iko inaendelea. Sasa kupigana kwa FARDC na wazalendo kuna fact nyingine, kuna wale ambao sio wa vrai wazalendo. Sababu kuna mmoja ameniandikia ananiambia, oh Rajabu, tunaona sasa vile unaanza kuwa msaliti. Unaanza kusaliti chama bwana. Unaanza kusaliti wazalendo. Niambia hapana. Sisi hatuwezi kusaliti wazalendo sababu sisi wote ni wazalendo. Lakini kuna wale ambao hawasikii, wako wanafanya vitu kinyume na raia, kinyume na serikali, kinyume na sisi na gisi inatakiwa iwe. Unaona? Yeah, na watu kama hao ndio ambao tuko tuna denounce kwamba watu fulani wako wanafanya makosa haya na haya. Sasa pesa ambazo Kabila alizituma kwa wazalendo kupitia Simba wa Nkutu, General Maeshe pamoja na simu mpya. Unaona charger iko pale, USB yake, simu ya mpya kabisa iliko pale. Unaona? Na mabunde ya mafranga Kongolezi ziko pale. Yote ni kujaribu kuwakonga mioyo, kuwasafisha roho. Jamani, unaona mapromese mingi sana, zimika wote kwa pamoja, bongo yenu. Unaona, sisi wazalendo hatuwezi danganyika tena na ubu bumalari. Unaona? Hata FARDC ambao mlidanganya na mafranga mafranga hivi bana juta, kwa sababu plupart ya ba FARDC wenye balikula rushwa ya M23 hivi hivi biko mprison. Unaona? Asilimia kubwa ya ba generaux na ba colonel ba major wenye balikula franga za M23 biko mprison, na wengine balikufa, wengine balikimbia kabisa nchi ku déserter. Ba autorité politique bon nani ba autorité politique balikimbia, ba maire de la ville, ba mavile zimoya, ba administrateur ba nani balikimbia juu ya kula franga za M23. Leo biko ba étranger, leo ni bakimbizi manchi zingine kule kwenye biko habana hata valeur, habajulikani. Unaona? So huwezi kuuza utu wako uende umuzie Mnyarwanda utu wako, ni makosa sana. Barwanda biko na objective zao tofauti na sie Bakongole. Hapa juzi Goma kulifanyika mitingi moja, vijana wako wanauliza sasa, mwewe mnasema ki tujiunge mu M23, okay ça va, na gisi makoro zenye zilikuwa sinye na mtu gani, mwe mko mnatoka mnaenda. Sasa si tukijiunga tutakuwa unaona huko mbele tutakuwa amoni kama mtatuchonganisha na serikali yetu, sasa tarudia Goma. Bumbafu mwe ni wa M23 kwa mtanganya sema oh bila ni vya bongo. Hakuna hata siku moya yenye M23 tena itatokaka Goma na Bukavu na sehemu zenye inakamata. Hiyo siku haitakuwaka na serikali ya Kinshasa haitaingiaka tena Mgoma au Bukavu. Na cha pili akamwambia na vijibiko nasema aseme Rwanda inataka ikamate este ya Kongo ni bongo. Hakuna bulongo hata moya ya Kongo yenye itendaga ku nchi ya Rwanda. Sisi tutabakia hapa hapa na ndio tutatengeneza hapa hapa. Sasa kama serikali ya Kongo haitaingia Goma, haitaendaga na pia Goma haitaendaga Rwanda. Donc mwezi sasa mnabakia na nchi yenu, si ndio? Kwa hiyo mnakata nchi yenu. Ndio maana yake. Nikasema huyu bwana ni mpuuzi huyu. Haelewi kama kwa ndugu yake Corneille Nangaa tayari iko karte. Ashoko pembeni. Ndio maana faire attention na mtusi. Haiko mtu. Unaona bwana? Mtusi haiko mtu wa kuchezea, hapana. Mtaanza safari mnaenda naye, mkifika njiani ama mkitaka karibia anakukata. Wewe unajua kwenye mlianzia, anachukua mwingine, anaanzia pale usonga naye mbele. Akifika kwenye alikuwa anaenda, ule naye anamkata, anacheza sasa ndugu yake. Mwenyewe hajui kope ilianzia wapi, juu ule hata msumbua. Na wewe ulianza naye mwanzo mwisho, si mnaelewa gisi mlipita, utamsumbua. Unaona?
Kisha mnalilia oh, sisi ni wabaguzi, wakati nyinyi ndio wabaguzi wa kwanza. Kwa hiyo pesa zimekuja, wamezipokea wazalendo, wamezitumia, zimetumika kununua chakula na vitu vingine. Tumeshukuru sana kwa don yako bwana Hippolyte Kanambe. Endelea kutuletea zingine, maana ni pesa zetu hizi, ni mali yetu, kwa sisi tutaendelea kuitumia tu, wala hatuna wasiwasi yote ile. Asante sana bwana, tunashukuru kwa hilo, na Mungu aendelee kukupa moyo wa kututumia hii pesa bwana, wa kutukumbuka na sisi. Hippolyte Kanambe anaishiwa nguvu. Ya. So hiyo ilikuwa ni yetu ya kwanza. Ya pili ni kwamba Fardc bwana wanagusa mishahara minono. Wanagusa mishahara minono na wamekuja wengi kutoka Kalemi, wakitoka kwenye kambi mbalimbali za kijeshi kuja Uvira, na wameingia Uvira tayari. Mirorongo ya watu kibao, wanajeshi wako bien arme. Nafikiri juzi niliweza kuonyesha demonstration tu ya wale ambao walikuwa wako Uvira kwenye magari kisa wanaenda plane. Sasa hivi wamekuja mamilolongo ya Fardc usiku yetu. Yaani usiku yekuye. Ndio maana niko nashangaa kusikia kisi watu wako wanasema hiyo ifro ya nani, ifro ya Kamanyola itavunjika. Moshe. Kabila ameleta ba Ethiopien, ba Eritrean, ameleta banani ba mko ba Uganda ndani na wengine. Licha kwamba mtoto wa Museveni yuko nakataa, lakini wako ndani ya M23. Sasa wale wanakuja hawajui kukwetu vizuri. Kwa hiyo zile ni mbolea zetu za maana sana. Unaona? Nafikiri walisikia kilio chetu wakasema hapana, hawa ambao tuliwarecruit hapa kutoka mu Fardc tuwaingiza huku ndani, tusiwapeleke kwanza. Juu wanaweza wakatugeuka kule mbele. Ndio wakaleta wale wengine waje watoe sacrifice. Okay, asante. Karibuni. Njoni. Na tunaomba majeshi yetu ambayo yamekuja yaweze kuiga mfano mzuri. Wasilete akili za kipuuzi ambazo wale waliotangulia walizifanya. Tunafikiri hawa wengi ni vijana ambao wako fresh kabisa. Yeah, hao ni vijana wako fresh. Unaona mtu anakula $500 kwa mwezi. Kamanda. $500 kwa mwezi, mshahara ambao ni mshahara wa wanajeshi kama watano wa Rwanda. Siwezi kama mwanajeshi wa Rwanda anapokea $100. Kama inafika okay sawa. Kwa hiyo ni kamanda mmoja wa Fardc ni mara 5 ya RDF. RDF hawana mishahara. Hawana mishahara kabisa. Unaona? Wanaishi kwa kudanganywa, kwa kufungwa fungwa tu hivi, ujinga ujinga. Na ndio hii kesi ambayo pia hii kunaenda kuangukia wazalendo. Wazalendo pia wako wanahesabiwa ili waingizwe katika mfumo wa wao kuwa wanakula mambumbu yao kwa kupata mshahara mzuri. Na huo mshahara mzuri unakuja kwa sababu tayari identification iko inafanyika Kivu ya Kusini na kote ambako huko wazalendo, ili na wao waingie katika huu mfumo wa kupokea pesa. Ni mfumo ambao umekuja mpya wa RAD. Unajua kwamba baada ya zile taarifa zetu na taarifa mbalimbali kwamba walikuwa wanapendekeza wazalendo waweke silaha chini hivi kisha ndo wakuwe desarme kisha na serikali inasema kwamba hawa ni wanajeshi wetu wa akiba. Katiba inawaruhusu wao kupambana, katiba inawapa kila kitu waweze kusimama kwa ajili ya kutetea taifa. Kwa hiyo ndio maana wanaanza kuwa identified haraka iwezekanavyo, wapewe vitambulisho kama wanajeshi wa akiba na waanze kupata mishahara, kwa sababu RAD inasema kwamba Fardc na mzalendo ni wamoja, wanafanya kazi kwa collaboration, na advantage ambazo Fardc iko nazipata, the same advantages ndo zitakuwa zinapatwa pia na mzalendo. Unaona? Kama Fardc mwenye iko inapigana anapata $500, mzalendo naye iko na yake $500. Kama Fardc anapata $1,000, mzalendo naye waza waza iko na yake $1,000. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo. Ndugu zangu wazalendo, ni muda sasa wa kusimama. Onesheni kwamba miamba iko hapa, uwezo huko hapa. Niko naambia mara mingi kwamba kilio chenu kiko kinasikika, tuko tunazungumza na mshahara uko unakuja. Kikubwa ni kupambana.
Achaneni na tamaa za muda mfupi. Unaona, tamaa hazijengi. Tamaa hazina maana. Lakini tukisimama kwa ajili ya kutetea taifa letu, tutafika pazuri tu. Sasa hivi Rwanda iko coincé. Kagame yuko anatoa vitu vimoja vya ovyo ovyo sana. Anaongea mambo ya ajabu ajabu sana. Anasema huyu mtu anachanganyikiwa nini? Akili labda imeruka, haiko sawa. Tuongelea hayo mambo saa 9. Na jinsi AFC wanaweza kulalamika, oh, baadhi ya kijeshi ya commandement militaire yani ya Fardc sasa hivi iko Bujumbura, iko Burundi, madrone ziko zinatoka Burundi zina bombarde huku, nini nini. Mambo yanakuwa bla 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 mingi. Nimeona wanasema celui qui veut la paix prépare la guerre. Ambaye anataka amani anaandaa vita. Unaona? So ndo hiyo ndugu zangu ambazo no, tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo kwa muda huu wa saa 9, wa saa 6 plutôt. Mengine tukutanane saa 9 kwenye habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP.